الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العلي العظيم. Katika sehemu hii tulionayo ya kabla ya mwisho, ambayo ni sehemu ya upotofu ama kupotoka na upotoshaji wa Mayahudi. Tumetumia neno hilo katika Kiswahili, lakini tutaweza kuzungumza kwa Kiarabu. Kitu tunachotaka kukizungumza hapa ni al-inhirafu wat-tahrif wal-fasadu wal-ifsad. Jana nimezungumza upande wa kwanza wa inhiraf na nikaeleza kwa mifano mingi kwamba mahala pa kimsingi walipoanza kupotoka Bani Israil ni kwenye tasawur, ruya, mitazamo yao ilipojengwa makosa, iliona zitu makosa. Ilipoona zitu makosa, ilijenga misimamo na nyenendo za nini? Za makosa. Na ndio baada yake kukazalika mengi yaliyozalika. Leo nataka kuzungumza kadhia ya Mayahudi na ufisadi, ambayo kwenye Qur'ani imepewa nafasi kubwa sana kadhia hii. Mwenyezi Mungu akanena katika Suratul Maida, moja katika sifa alizosifu Mayahudi, Suratul Maida aya ya 64, wayasauna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Ni tabia yao, wametumia fi'lu mudhari yasauna, yani ina maana ya kukaririka na kurudia mara kwa mara. Ni tabia yao, wanakwenda mbio kuhakikisha wamesambaza ufisadi katika ardhi. Lakini katika aya nyingi za Qur'ani zilizowazungumzia Mayahudi na ufisadi, Nimezungumza kwa jumla, isipokuwa hii aya iliyoko katika Suratul Isra ndiyo aya naweza kudai ndiyo aya ndefu na imezozungumza mambo mingi ya kuwahusu Mayahudi na ufisadi wao, na mpaka ndiyo aya imezalisha maswali mingi. Na moya katika masuala nilotumiwa mwanzo mwanzo wa darasa, nikawamwambia mtu alioniuliza subiri, ni suala la kuniuliza kuhusu hii aya la tufsiduna fil ardhi marratain. Sasa nimenena darasa ya leo kwa muda wa dakika 40 45, nataka tusimame na hizi aya tu tufaidike nazo kuhusu kadhia ya ufisadi wa Bani Israili. Na nitawaomba katika kusimama na aya hizi tupitie mara mbili hizi aya. Mara ya kwanza tuzisome mufradati aya pate kuelewana. Na ningependa pengine kama mtu ana simu ana nini azifungue hizi aya tuzipitie ili tupate kufaidika kimufradati, ambao ni aya ziko katika Suratul Isra, mwanzo mwanzo wa Suratul Isra, kuanzia aya ya kuanzia aya ya 4 takriban mpaka aya ya ngapi? Ya 10. Aya kama 7 hizi. Kwa hivyo tuzipitie mwanzo, wanaita mufradat, neno kwa neno na sherehe kidogo kama kuna ikhtilafu ya maneno. Pili, tuje tujenge tafsiri ya jumla kwa kupitia mijadala iliyoko kwa wanazuoni. Ikianza aya, Mwenyezi Mungu amesema waqadhaina ila bani Israila fil kitabi. Neno qadha katika lugha ya Kiarabu lina maana nyingi. Ima huya kwa maana ya kuhukumu, na ndio ule kadhi, mahkama ya qadha imetokamana na neno hili qadha. Hili ni fi'li, ina maana ya kuhukumu, ina na maana ya ihkami. Kuna hukumu na ihkami. Kuhukumu ni kuhukumu kesi baina ya watu wangapi? Wawili, sio inaokusudiwa hapa. So hapa hakuna kesi. Ihkami ni kama pale Mwenyezi Mungu alinena katika aya faqadhahunna sab'a samawati, alipoziumba mbingu akazifanyia qadha. Qadha ni yani ameziekea majengo thabiti. Kwa hivyo unaposema qadha pia inakuja maana kukifanya kitu kwa misingi thabiti, ndio hiyo maana ihkam. Qadha pia huya kwa maana ya kumaliza, faragha. Mfano, fa idha qadhaitum manasikakum, mukimaliza ibada zenu kwenye haji. Na kwenye Suratul Juma, idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum. Kisha Mwenyezi Mungu asemaje? Fa idha qudiyatis salatu, usinene ikihukumiwa swala. Kwa wale wapia wa kusoma Kiarabu, umeelewa? Kama ule alikuwa akifundisha Kiarabu akamwambia kupiga simu Kiarabu nini, akamwambia dharaba telefoni. So ameipiga nini? Sababu ya tafasiri dharaba nkupija, kupiga nini? Dharaba, na simu nini? Ni telefoni. Akanena dharaba at-telefoni. Sasa hapa mtaka kidogo faida, muone hatari ya kutegemea translation za Kiswahili peke yake. Sitaki kuambia hazina maana. Mbona ili neno moja lina maana karibu saba, na kila mwanachuoni alifasiri kulingana na mtazamo wake wa hii aya.
Sasa translation haielezi maana halisi ya qadha, yaeleza peke yake maana aloitagua yule anayetranslate, na yaweza kuwa ni sawa na yaweza kuwa si sawa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Niko kwenye neno nini? Qadha. Hilo hilo, fa idha qudhiyati, mkimaliza. Na qadha inakuja kwa maana ya qadha, yani kupitisha Mwenyezi Mungu qadha yake na kadari yake. Na qadha inakuja kwa maana ya kupeana habari. Na ndio utakuta wengi katika mufassirina wa ahli sunna wal jamaa wameijenga hii aya katika maana, wamefasiri wa qadaina, yani wa auhaina wa a'lamna wa akhbarna bani Israila, tuliwapa habari bani Israila, tuliwajuza, tuliwapekea wahi katika kitabu, yani kupitia Taurati, tukawapa habari hii itakayokufuatia. Umeiona hiyo tafsiri? Hiyo ina tafsiri ya maana ya nini? Kutoa habari, ambao baadhi ya ulamai hawaikubali tafsiri hiyo. Baadhi ya ulamai wamenena qadha hapa ni kwa maana hakamna wa hatamna wa qaddarna. Hii ni amrun hatmi, yani ni katika mapitisho ya Mwenyezi Mungu ya kimaumbile ameyapitisha, litatokea hili, si maana amewapa habari. Waqadaina ila bani Israila, katika nini? Fil kitabi. Kitabi wengine wamefasiri ni Taurati, hususan kwa ile tafsiri ya kuwapa habari. Tuliwapa habari kupitia nini? Kitabu cha nini? Cha Taurati. Lakini wale walofasiri qadaina kwa maana ya qadha na qadar, wamefasiri kitabi kwa maana ya ummul kitab, yani kile kitabu kinachopitishwa mambo ya ulimwengu. Sisi tunaamini kwamba kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani kumepitishwa mambo yote yatakao kujiri ulimwenguni. Sawa mpaka hapa? Sasa kitabu kinachokusudiwa hapa kuna tafsiri ngapi? Mbili. Kuna wengine hunena ni Taurati, kuna wengine hunena ni nini? Ni kitabullah ambacho hupitishwa ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqadaina ila bani Israila fil kitabi, mambo gani? La tufsidunna. La, na ukiangalia hii sasa yaja kutilia mkazo, ikianda imeanda na lamu. Hii lamu katika lugha ya Kiarabu huitwa lamul qasam, ni lamu ya kiapo. Kuna tofauti kunena magharibi ntakula, Kiarabu tanena hii akulu fil maghrib, akulu. Lakini hili neno akulu ukiliengeza lamu mwanzo ambayo haihusiki na ile fiili, lamu ile huwa mkuliwa lamul ama lamu taukid, yani hakika nitakula. Hata ukifasiri sasa hutofasiri tena nitakula, hakika itakubidi utie nini? Hakika nitakula. Pili, Mwenyezi Mungu hakutosheka na lamu, na mwisho wa lafdhi ametia nini? Nuni. Hii nuni la tufsidunna ya shadda hii huitwa nunu taukidi. Ni nuni huongezwa kwenye fili katika lugha ya Kiarabu, lengo lake pia nkutilia mkazo. Kwa hivyo kutakuwa kumetumika zombo zingapi za mkazo? Yani kama umenena wallahi billahi tallahi nitakula magharibi. Kwa hivyo umetia ziapo zingapi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la tufsidunna, mutaeta, waambia Bani Israil, mutaeta, yani ni kitu hiki hakina shaka, hakitafuti. Kihakika nyinyi mutasababisha ufisadi katika hii ardhi mara mbili. Kisha wala ta'lunna uluwan kabira, yani mutafika hali ya kuwa na kibri na ujabari na ubepari na udhalimu wa hali ya juu.
Yani kwa ibara nyingine, ufisadi huno mutakao kuweta mara mbili. Napenda muzishike sana hizi mufradat, kisha ndo tutajenga nadharia. Ufisadi kuna sampuli nyingi. Kuna mtu aweza kufanya ufisadi kwa sababu ya nini? Ana senti. Kuna mtu aweza kufanya ufisadi kwa sababu nini? Ana umaarufu, akautumia umaarufu wake kufanyia nini? Ufisadi. Kuna na mtu aweza kufanya ufisadi kupitia power. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia katika ufisadi mutakaokufanya nyinyi Mayahudi, mutategemea kiasi kikubwa ile uluwi mulokuwa nayo. Yani mutafika kwenye uluwi na isti'la, mutakuwa katika sulta, mutakuwa katika power, mutakuwa katika nguvu. Nguvu zile mutakazokuwa nazo, iwe ni za kiutawala, iwe ni za kiteknolojia, iwe ni za kimali, iwe ni za kila aina, mutazitumia nguvu zile kuja kufanyia nini? Ufisadi. Wala ta'alunna uluwan kabira. Sawa mpaka hapo? Taban sitaki kuambia sasa hivi ni ipi mara ya kwanza na ni ipi mara ya pili, tuzipite tu. Kisha Mwenyezi Mungu awaambia fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuya hiyo mara ya kwanza. Si nimewaambia mtafanya ufisadi mara mbili? Sasa mutakapokufanya hiyo mara ya kwanza, ba'athna alaikum ibadan lana, tutawatumia waja wetu, tutawatumia waja wetu uli ba'sin shadid, wenye nguvu, wenye ushujaa, wenye ujasiri. Katika kufasiri wanazuoni uli ba'as wamenena albasu ni ashajaa, albasu ni ashidda na adamul khawf. Yani tutawatumia watu ambao kwamba wana ushujaa ya hali ya juu na hawana khaufu, ambao ni waja wetu. Watakuja kufanya nini hawa? Fajasu. Mara ya kwanza jamani, watafanya ufisadi, watakuwa yu. Mungu atawatumia waja wake, waja wake watawashinda, watawapiga Mayahudi wawashinde Bani Israili. Isitoshe, haitoshi kuwashinda, fajasu. Aljausu katika lugha ni kutembea kitotoro baada ya kitotoro kwa kuzengea kitu. Kama we mathalan ulipotoka hapa msikitini, mathalan umekwenda zako nyumbani, ukisikia nyumbani, nimeangusha funguo, na mimi na hakika msikitini mmetoka nazo. Sasa ukaifuata ile ndia ulioipita hatua baada ya nini ya hatua, mato wang'arisha, waangalia ulipotupa ni wapi. Hiyo ndo maana ya jasa. Yani watapigwa mpaka wataisita, mpaka majeshi yataingia kuwazengea tini ya mawe, kuwatoa, kuwaua. Sijui mmenielewa fisana? Fajasu, jeshi litakalokuja kuwapiga hao ibadan lana, wataingia khilala diyari, kwenye penu za na mitaa, wawe huwazengea kila mmoja huwazengea wapi Bani Israila. Na kuna hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bishara za siku ya Kiyama, kuna baadhi ya hadithi zasema paka mawe yatakuwa hutamka kuwaambia hawa huku wamesita, paka majiwe yatakuja kutamka kuwa kashifu. Fajasu khilala diyar, hao ibada wetu watakapokuja kuwapiga nyinyi kwa sababu ya hono ufisadi wenu, watawafuata kitoto baada ya kitoto. Kisha Mwenyezi Mungu tena wakana wa'dan maf'ula. Subhanallah, angalia, kuna Mwenyezi Mungu ametumia qadha, tumepitisha, kwa hivyo hakuna kucancel. Yatatokea, yatatokea haya tunayoyazungumza. La tufsidunna, mutafanya ufisadi, mutafanya taukidi ngapi? Mbili. Kwanza ya kwanza qadha, hakuna atakayekuvunda qadha ya Mwenyezi Mungu, sio tumepitisha. Pili, taukidi mbili. Mwisho Mwenyezi Mungu pia anena wakana wa'dan maf'ula. Hii ni ahadi, no way, hakuna atakayekuja kuibadilisha. Anenao ni nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kitabadilika. Aha, aendelea Mwenyezi Mungu. Thumma, ya kwanza imekwisha hiyo. Wamepata nguvu, wametawali, wametumia uluu, wamesambaza ufisadi. Mungu amewaetea ibadi zake, wamewapija, wamewamaliza, wamekosa nguvu, wamepokonywa kila kitu. Kisha Mwenyezi Mungu asema thumma, na Said Jafar Murtadha al-Amili asema hii thumma inamaanisha muda, au yuwao ni Mwenyezi Mungu. Yaweza kuwa ni miaka 30, yaweza kuwa ni miaka 40, yaweza kuwa ni 100. Thumma ni ndefu, tuelewane. Thumma, baada ya muda, radadna lakumul karra, mtarudi tena mtapata nguvu. Awaambia Bani Israila, mutarudi tena mutapata nini? Nguvu. Mpira utarudi kwenu. Isitoshe, wa amdadnakum bi amwalin wa banina waja'alnakum akthara nafira, mutarudi mutajijenga upya, mutapata vijana, mutakuwa wengi kiidadi, mutapata pesa, mutamiliki pesa nyingi, na mutakuwa ndio watu ambao muna satwa katika huu ulimwengu. Ehe, mutafanyaje? Baada mushapijwa mara ya kwanza, muliona mulipata nguvu, mukaita ufisadi, mukapijwa, mukaangushwa. Mungu amewarudishia tena neema, amewapa nguvu. Badali mufanye wema, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Mkiwa sasa mutarakibisha, mutazilinda neema za Mwenyezi Mungu alowapa, mutembee vizuri, mutakuwa mmeifanyia, kwa sababu man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha. Lakini wa in asatum, mukifanya makosa, mukitumia tena hizi nguvu makosa, falaha, mutakuwa mmezidhulumu nafsi zenu. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia fa idha jaa wa'dul akhirah, pindi itakapokuya ufisadi wa pili. Sio amwambia marratain, fa idha jaa wa'du ulahuma, tumeisikia. Sasa ukija wakati wa pili, ambia mutapijwa tena, yani mutatawala, mutafanya ufisadi, mutatawanya damu, mutanyanyasa watu, lakini mutarudi, mutapijwa. Na nani? Ibada lana, tutawaita tena waja wetu hawa marahini wakia, liyasuu wujuhakum, watazihuzunisha nyuso zenu. Baadhi ya qiraa hunena linasu, lakini ni shadha. Qiraa maarufu liyasu. Hao ibadi zetu watakapokuja, watakuja kuwaangusha nyuso zenu. Na hii ni mfano wa Kiarabu, tasema fulani ametuangusha uso, yani ametufanya nini? Ametukejeli, ametunini. Kwa hivyo mutakuya tena muangushwe mpaka nyuso zenu ziwe na hasira. Isitoshe, waliyadkhulu almasjid alharama kama dakhaluhu, watawapokonya tena Baitul Maqdis na wataingia Masjidil Haram. Hapa si Maka, Masjidul Haram hapa ni nini? Masjidul Aqsa. Wataingia tena Masjidul Aqsa, wawatoe kama mulivyotolewa mara ya kwanza. Sijui tumeelewana vizuri sana mpaka hapa. Wali yadkhulu almasjid alharama kama dakhaluhu awwala marra. Isitoshe, waliyutabbiru ma alau tatbira, watawatinda tinda, watawasaga saga, hata kiwango hakiwezi kuonekana cha uharibifu kitakachokufanywa. Tabara ni maangamivu na kharabu, kama Nabii Allah Nuh alipomwambia rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina innaka in tadharu, mwisho alimwambia wala tazidi dhalimina illa tabara. Siko hiyo aya, wala tazidi dhalimina illa tabara, ndio waliyutabiru. Tabara wamefasiri halakan wa kharaban, maangamivu na uharibifu, si wape kitu. Hawa jeshi litakapokungia mara ya pili kuwapiga Bani Israil, Mwenyezi Mungu atuambia waliyutabiru ma alau tatbira, watakiharibu, watakifuja chochote kinachoingia kwenye saitara yao, yani watavundiwa empire yao kabisa. Aha. Kisha asema Asa rabbukum an yarhamakum. Baada ya hiyo mara ya pili, huenda, hakuna uhakika, huenda Mola wenu akawarahamu kama mtatubia, awarudishie tena zile mlizokuwa neema mlizokuwa nazo. Lakini huenda, wanazuoni wamenena, angalia, Mwenyezi Mungu katika mara zote mbili ametumia idhaa, hakunena ikitokea iki na ametumia itakuja ufisadi wa kwanza watapijwa, watakuja katika ufisadi wa pili watapijwa, baada ya ufisadi wa pili kama watarakibishika, pengine asa rabbukum an yarhamakum, lakini iwe mutarakibishika ama hamurakibishiki, Mwenyezi Mungu anambia in udtum udna, mkirudia mara ya tatu tutarudia, mkirudia mara ya nne tutarudia. Yani Mwenyezi Mungu awaahidi kila mkileta ufisadi tutawatoa watu wawapige mpaka wawaangushe. Kwa hivyo si mara mbili wala si mara tatu, hata kama zitakuwa mara 10. Ukitukua hii kifungu cha mwisho cha aya, asa rabbukum an yarhamakum, lakini in udtum udna, mkirudia tutarudia. Waja'alna, mpaka tufunge hisabu ya ulimwengu, tukutaendelea namna hii mwisho wa ulimwengu. Waja'alna jahannama lilkafirina hasira, tutaijalia moto wa jahannam kwa wale makafiri ndio jela. Wengine wamefasiri hasir kwa maana ya jela, wengine wamefasiri hasir kwa maana yake halisi ya kilugha ya jambi, yani ndio matandiko yenu mtakuwa kwenda kuketia, sababu hasir ni ili jambi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema yote haya kutoka tukiyaeleza ufisadi, suluhisho liko wapi? Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa, mpaka kumaliza aya. Sasa ndugu zangu, hapa pana maswali mingi sana, kwa sababu kitu cha kwanza tunataka tuulize hizi hakuna mjadala, watafanya ufisadi mara mbili, watafanya. Mwenyezi Mungu ashakata kwenye Qur'ani, kama mtu ana mjadala mpake yeye. Sisi mbele ya Mwenyezi Mungu hatuna tena mjadala, na Mwenyezi Mungu ametumia neno qadha na ziapo zingapi? Ziwili, la tufsiduna, na mwisho akanena wakana wa'dan maf'ula, hakuna kubadilisha. Suala haya hizi mara mbili za Bani Israila kufanya ufisadi katika ardhi, si katika kijiji, ni ufisadi utasababisha kuharibu ardhi, athari zake zitaenea kwenye ardhi. Hizi mbili zishafanyika au hazijafanyika? Yani ni historia twaisoma, ni mambo yashakuwa nyuma, ama ni habari za ghaibu, ni mambo yatakuwa mbeleni. Tupo vizuri sana jamani. Kuna baadhi ya wanazuoni wamenena zote mbili zishafanyika. Kuna baadhi ya wanazuoni wamenena zote mbili hazijafanyika. Kuna baadhi ya wanazuoni wamenena moya imefanyika bado moya. Mnielewa vizuri sana jamani. Kwa hivyo zimekuwa kauli ni ngapi hizo? Ni tatu. Ima zote mbili zimeshafanyika, au zote mbili hazijafanyika, au moya ishafanyika na moya haijafanyika. Haya, kwa kauli zote tatu, iwe zote mbili zishafanyika ama hazijafanyika, ama moya imefanyika ama moya haikufanyika, ni zipi hizo zilizofanyika? Ni zipi? Waqian siwezi kuwaingiza. Nimejaribu katika kusoma yana, aloeleza kwa ufupi ni Said Jafar Murtadha Al-Amili katika wanahistoria wa karne ya 20. Na huyu amepewa zikombe kadhaa katika uhakiki wa kihistoria. Ametunga sera ya Bwana Mtume kwa mtazamo mpya. Hii volume ya tatu, hizi ziko 35. Ndio best kitabu kimezoandikwa katika karne ya 20 na 21 kuhusu sera ya Mtume. Kiko juzu ngapi? 20, 30 Na 5 sere ya mtumi peke yake, mwenye akiita as-sahihu min sirati nabiyil a'zam. Katika juzuu ya 3 alipokuwa yuwazungumzia tukio la Isra na Miraj, ndio amefika juzuu ya 3, amefika kwenye Isra na nini na Miraj. Alipoingia kwenye suratul Isra akapambana na hizi aya waqadhaina, ndio akaamua kuzichambua kwa ufupi. Amezichambua kwa peji 18 maswali, na amefupisha na kufinya peji 18 kujibu ni yapi yaliyotokea au hayajatokea. Bado suala la pili, tukishakujua ni yapi ama ni yapi, hao ibada lana alonena Mwenyezi Mungu tutawatuma mara zote mbili kwenda kuwatengeza Bani Israili kwa sababu ya ufisadi wao, ni nani? Sio ba'athna ilaihim ibadan lana, sio au ba'athna ibadan lana. Mwenyezi Mungu amejifakhiri nao, amejiproud kama itasihi tunene yao, sema tutapeleka waja wetu, special force kwa lugha ya kisasa. Ni nani na ni wapi? Sitoweza kuwapa majibu yote, lakini nataka kuwaonesha. Ndio ile nikiwaambia kuna baadhi ya masuala ukiuliza utauliza kwa dakika moja, lakini majawabu yake yataka mihadhara mitatu. Pengine ukwambia mustadhi huhepa huyo. Mtu kwambia ustadhi hakujua zile la tufsiduna fil ardi marratayn nzipi? Ili mimi nikujibu lazima nirudi kwa mufassirin. Mufassirina wana kauli tungu nzima, nikukusanyie nikuletee, nataka siku mbili kukusherehea zitu hizi, lakini nitawafupishia kwenye haya yanayofuata. Kuna jopo la wanazuoni kama watakandia rahisi za kuwafuata hawa, kwa wale ambao hawapendi kuikera, na zikija zitu kama hizi yao za ni hili ni hili ni hili, wao hutafshika, umeelewa? Hawa hukwambia bwana, haya katika mambo sisi hatukulazimishwa kuyayua. Wako wanazuoni wakisikia kwenye aya hizi wameanza mapema, wameinua bendera nyeupe. Yani hiyo mimi yankuwa kwa kuinua nini bendera nyeupe. Mfano utakuta kuna mmoja anasema, niwasomee maneno ya hili grupu hili, anena waqad ikhtalafa almufassiruna min as-salafi wal khalafi fi haula lakin laysa hunaka shay'un yumkinu an yu'tamada alayhi fi hatayn al-ifsadatayn wa mata kanat wa kayfa kanat wa kullu ma yudhkaru min babi al-akhbar al-israiliyya wa la yu'awwalu alayha fal-afdalu an naskuta anha kama sakata anha Allah. Asema wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wamenena hili, wengine wamenena hili, wengine wamejaribu kutaja taja hadithi, lakini hadithi nyingi ni za Israiliyat, ni za kupenyeza kutoka kwenye habari za Mayahudi. Sasa sema bora tunyamae kama Mungu mwenyewe alivyonyamaa. Mungu mwenyewe nena la tufsidunna fil ardi marratayn, mara mbili. Ni ipi? Hakunena ya kwanza ni ipi wala ya pili ni ipi. Falnaskut wantaha. Ukitaka kufupisha kazi, kama huwezi zinganga hizi za elimu, tumefahamiana. Kama wataka kuingia sasa, tafadhali. Lakini nataka kuambia kitu kimoja, rai yoyote itakayokutajwa, rai yoyote itakayokutajwa ni lazima iende sambamba na zifungu zilizoko kwenye aya hii. Tunaita tatbiq. Usinambie ufisadi wa kwanza ni pale walipomuua Nabii Allah Yahya, ufisadi wa pili ni pale walipomuua Nabii Isa. La, sikubaliani na wewe. Kwa nini? Haiendi sambamba. Kuwa mtu mmoja haimaanishi umeleta ufisadi katika ardhi. Angalia aya yazungumza fasadun fil ardh, la tufsidunna fil ardhi wala ta'lunna uluwan kabira. Naam, nakubali kumuua Nabii Allah Yahya ama kumuua Nabii Allah Zakaria ama kumuua Nabii Allah Isa ni sehemu katika sehemu za ufisadi, ni sehemu katika sehemu za umwagaji damu, lakini haikufika level ya kusambaza ufisadi kwenye ulimwengu mzima.
Wengine wametaja ni wakati walipoingiliwa na jeshi la Fursi wakapigwa. Lakini hawa watapatikana na suala kubwa, Said Jafar auliza. Kwa hivyo itakuwa walipofanya ufisadi hiyo kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, yasemekana sijui kwa miaka 100 na ngapi, Mwenyezi Mungu alipeka jeshi la Fursi, Majusi, ndio likenda likawasagasaga Mayahudi kule Baitul Maqdis, likawatoa. Iko katika historia. Suala liko hapa, wale walikuwa ni waabudu moto, itasihi vipi Mungu aseme ibadan lana? Hapa ndipo Said Jafar amesimama na question mark. Naam, sikatai makafiri kwa makafiri waweza kuwa ni sababu ya Mungu kuangamiza baadhi yao baadhi, lakini Mwenyezi Mungu anganena tu waka kama ghulibati rumu wa hum min ba'di ghalabihim, zote dola mbili, moya ya Kikristo, moya ya Kifursi, imepigana, Mtume akashangilia upande mmoja. Lakini angalia ibara aliyoitumia Mwenyezi Mungu, ibadan lana. Nile hapa kidogo patakikana wale utakao kuwataja kwenye mifano ya historia wawe ni watu wafanana na hii lugha iliyotumika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wengine wakaja kwenye kisa cha Taluti na nani na Jaluti, ndio ufisadi. Wakasema huo ndio ufisadi wa kwanza, na ufisadi wa pili ndio huu unaoendelea. Ni rai, si qat'i, si wanazuoni wanaokubali wote, na kwamba ufisadi hunu hautakomeka mpaka kupatikane ibadan lana, ndio wende waiangushe ile. Sasa ibadan lana nani? Kila mmoja hupiga debe kwake, kumetungwa na hadithi tena. Umeelewa? Sasa huwa kila mmoja ataka ile fakhri kuitukua yeye, na hii ndio tabu ikija zitu za kutabiri future. Hadithi nyingi zimekuja kutabiri mambo ya nini ya future, zimetumiwa na zingine twazisubiri. Mathalan, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposimama akanena, Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. Hii hadithi siku nyingi ilikuwa ikisomwa hakuna itia wakilini. Sasa yao kutoka kuanze kusukuma makombora Yaman hukumbukwa hii hadithi. Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina. E Mola, ifanye baraka yetu. Baraka ya dola ya Kiislamu itatoka pande ngapi? Mbili. Sham, Sham yani upande wa Syria, Jordan, Palestine, hizo zote huitwa nini? Sham. Zamani alikuwa hakuna hizi dola dola, ilikuwa ni Hijaz, ndio hii mnaoita Saudia yo Hijaz, kisha kuna na nini na Sham, kisha kuna na nini na Yaman. Na Hijaz wakaenda wakifanya biashara Yaman na Sham, ndio ile rihla tashitai wasayf. Sasa Mtume asema Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina. E Mola, ijalie baraka yetu itoke wapi? Sham na wapi? Huku ndio kutaka kutoka ukombozi. Wengine wanaona hivyo. Watu wa Hijazi wakawa haikuwa watia dhiki mambo yale, wakamrudia pale Mtume akamwambia wafi najdina wafi najdina. Hii hadithi nafikiri iko kwenye Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari. Wa fi najdina ya Rasulullah, na hii Hijazi yetu yani huku. Mtume akapuza, akanena tena Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, e Mola tubarikie Sham na Yaman. Akapuza ule akamwambia wa fi najdina ya Rasulullah. Mwisho akamwambia hapo kutatoka pembe ya shetani. Hizi hadithi ziko, watu hawazisomi. Akamwambia hunalika alfitna min haythu yatla'u qarnu shaitan, hoko ni fitna tu na pembe ya shetani itatoka hoko. Hunaka zalazil, kama anavyonikumbuka kwamba mitetemeko yote ya ardhi, zituko zote zitatoka huko. Sasa hadithi kama hizi za kutabiri mustakbal, kila mtu huya akazitunda kuzifasiri kwa namna. Sasa ndio leo watu wanakuambia ukombozi utatoka Yaman. Hasa kama sisi twenye nasaba za Yaman, sasa yao hubidi tushangilie huko, sio?
Ala kulli hal, lakini Wairani nao kuilia na hadithi yao wakakwambia Salmanul Farisi aliposilimu akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ana maneno Mtume alimwangalia. Salmanul Farisi asili yake ni Mfurs kutoka Irani, akamwambia lau kana al-imanu fi thuraya lanalahu rajulun min haula, lau imani itaondoshwa ulimwengu itakwenda kusitwa kwenye Thuraya. Thuraya ni nyota iko mbali sana na dunia. Asema mtu peke yake atakao kwenda kuifuatia ni watu wa kutoka kwa huyu jamaa, ni watu hawa. Lau kana al-imanu fi Thuraya, iko huko kwenye nyota, hawa wangekwenda kuizengea huko wakaifuata, hata kama kwenda kwa maguu. Hizi ni hadithi nyingi zimetabiri mustakbal. Sasa moja katika aya zinazozungumza mustakbal ni hizi. Suala mpaka sasa najua huniangalia ustadhi, hujatuambia kitu wewe. Umetupeka huku, umeturudisha huku. Ikiwa Said Jafar Murtadha al-Amili, huyu ni mujtahid, huyu qadha akthara min 40 aman katika hauza ilmia, baada ya peji 19 asikilia wakati asema yote ni majaribio ya akili yetu kujaribu kufahamu, lakini ukweli wa mambo wa ujuao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza kuwahesabia rai 10, 15, lakini kuwafikisha kwenye ipi ndio sahihi itakuwa nimezidi kimo changu. Sijafika kwenye kimo hiko. Na inavyoonekana wanazuoni pia hakuna itifaq ambayo waweza kuitegemea ukanena hii ni ndio rai ambayo yazungumzwa na watu wengi. Kitu peke yake tuweza kutoka nacho ni hiki kitu peke yake kutoka nacho kwamba chahusiana na mada yetu, asili ya kila ufisadi mkubwa unaofanyika kwenye ardhi chanzo chake ni Bani Israili. Mupo na mimi jamani? Asili ya kila ufisadi mkubwa unaofanyika katika dunia chanzo chake ni nani? Ni Bani Israili. Na ufisadi huu Bani Israili wataufanya mara ya kwanza, wataufanya mara ya pili, pana uwezekano kufanywa mara ya tatu, mara ya nne, kama kwenye neno asa mliloliona. Lakini Mwenyezi Mungu awaambia na wapa ahadi, kila watakapokusimamisha bendera ya ufisadi kutatoka watu wangu wataiangusha bendera hiyo. Hapa ndipo nataka tufike. Na hapa ndipo pale maulama wetu wanaponena ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, daula itaanguka ya Israeli. No way. Kwa sababu pamoja na ikhtilafu zote zilizoko kwenye hii aya, aya yafika kwenye conclusion kwamba hivi ndivyo itakavyokwenda, wa in udtum udna, mukirudia tutarudia kuangusha, mukirudia tutawarudia. Anenao ni Mwenyezi Mungu, wa in udtum udna, hakuna ndia nyingine. Na haya ndiyo mambo ambayo yanaongoja, kama vile wao wanangoja kutimiza miaka 100 dola ya Israel. Na habari ni kwamba ng'ombe wameshaetwa, baadhi ya ng'ombe kutoka sijui ni Australia, kutoka wapi, kuna kafara za ng'ombe mwaziona kwenye habari, kuna ng'ombe maalumu wamesafirishwa, wamepelekwa mpaka Israel. Katika baadhi ya kafara kuna ng'ombe wataka sharti fulani wende wakatindwe kwenye hiyo wanaoitwa hekalu, sio ndio kuanze uono utawala wao wa dunia. Na insha Allahu taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa kama sisi ni kizazi kitakachokufuatia kitaona maporomoko ya dola ile, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, wa in udtum udna. Mpaka hapa ndugu zangu nitakoma, na nataraji sikuwadanganiza leo, manake kidogo bahthi ilikuwa mzito, na hapa ndipo tutakuwa tumefunga mada yetu takriban, yani isipokuwa tu kesho ilikuwa ni kuhatimisha, nataka kusummarize Na baadhi ya mambo muhimu, lakini pia kuna watu wameniomba sana nitoe ufupisho wa historia yao walipoanza kwa ufupi. Kesho inshallah nitaizungumza kama dakika 10 15, kisha tumalize darasa. Walipoanza mbapi, wakatembea mii gani na gani mpaka pale walipofika. Kuna suala nimeulizwa kabla sijasimama katika hii darasa. Suala ameniambia huyu, kuna aya inaunena kadha kadha kadha, kisha sema walladhina hadu wasabiina. Nafikiri huyu mwenye kuuliza ataka kufahamu walladhina hadu watu gani katika hizi aya. Kuna aya kadha wa kadha limetajika neno hili, nilieleza mimi hapa, pengine darasa za nyuma hakuzifuatilia. Kwenye taarifat niliposimama siku ile, jamaa wakanambia leo umetutia kwenye lugha haina maana, ndo haya niliwaambia neno la Yahudi kumekhtalifiana, ni jamid ama ni nini? Ni mushtaq. Kama ni jamid itakuwa asili yake yatokamana na Yahudha mwane Nabii Allahi Yaqub, kisha dhali ikabadilishwa nini? Dali. Sawa. Kuna wengine wakanena la, ni mushtaq. Kwa hivyo ikiwa ni mushtaq imetokamana na kwenye aya inenao walladhina hadu, na maana hadu yani adu watabu warajau ila Allah, ni watu waliotubia na wakarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa walladhina hadu inakusudiwa ni pote katika Mayahudi, na wengine wanena ni Mayahudi, na wengine wanena ndio asili ya ina lao limetokamana hapo, walladhina hadu, hali kutokamana na Yahudha ibni Yaqub. Suala la pili, kuna mtu ameniuliza huyu mama Asia mke wa Firauni ilikuwaje akaweza kuishi chini ya mume huyu na akawa ndio mwanamke mwema na akahesabiwa ni katika wale top 4? Ni masomo, ni masomo na ni majibu ya maswali mingi ya majaliwa, ya mazingira, ya presha, ya haiwezekani, ya nimeshindwa nguvu, ya wave. Yajibu hii. Ikiwa mtu ameishi ndani ya nyumba ya Firaun kama mke wa Firaun na akaweza kulinda imani yake mpaka akataguliwa ulimwenguni katika wanawake wanne bora baada ya Maryam na Khadija na Fatima na nani na Asia binti Muzahim. Bali zaidi ya hapo, angalia jamanini, kuna mambo kwa mitumi. Pole dakika mbili. Kuna mambo kwa mitumi Mwenyezi Mungu hayawatii hivi akenda kenda. Utadakhal kukitaka kuhamiwa mtumi. Takupa mfano, kunyonyesha. Muhammad amtuambia jana, kunyonyesha nyinyi mwaliona ni jambo la kawaida tu, si jambo la kawaida. Hali ya mwanamke ya kinafsi na ya kiafya na hata ya kimasia, anaponyonyesha inamwathiri kijana. Aliulizwa mamake Said Murtadha na Sharifu Radhi. Sharifu Radhi ndio alokusanya Nahjul Balagha, kama umesikia Nahjul Balagha, khutba za Imam Ali aloikusanya itwaje? Sharifu Arradhi, karne ya tatu, yani kabla ya miaka 1100. Ana nduye aitwa Said Murtadha katika fukaha wakubwa. Hawa wawili walikuwa nyota katika ulimwengu wa ilmu. Mamao aliulizwa ni kitu gani kiliwatofautisha vijana zako? Akawaambia, siku nikiwa kwenye haidhi nilikuwa siwanyonyeshi kiasi hiko, nikiangalia mpango mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kutokuwa tahara kwangu sikutaka kuathiri hawa vijana. Ndio utakuta watu wote walikuya kumtukua mtumi kumnyonyesha wakamuiza. Wewe wafikiri walimuiza tu siku ile? Wengi walikuwa hawastahiki kumnyonyesha mtume. Mungu aliwatia matukivu ya kunini wasimtukue, lakini alostahiki alikuwa hana kamwe maziwa. Halimatu Saadia, yule alikuwa ni mwanamke tahara msafi, Lakini hana maziwa, hana chochote. Akia akawa nkupoa, hakuna budi. Lakini angalia athari ya maziwa ya Nana Halima alomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jawapi watu watakao uone utukufu wa Asia, ndiye alomlea Musa kabla ya kusilimu yeye. Siku ile alipotiwa kisandukuni na mamake akatupwa, kile kisanduku kilikwenda mpaka nyumbani kwa nani? Kwa Firaun. Alokitunda nani? Ni Asia. Alomwambia Firauni watatumuye nani? Ni Asia. Alomshughulikia Nabii Allah Musa kutoka umri ule mpaka akawa mtu mzima ni nani? Ni Asia. Wewe watarajia atakawe nani? Mwabudu sanamu? Atainuka vipi ule kijana kwenye kuabudu masanamu? Ha? Kwa hivyo utahara wa Asia kabla hujaja kwa Firaun, kabla hajatumilizwa Musa, kabla hajamuamini Musa, kabla hajajua kuna dini ya haki, ulianza siku alipowekwa yeye kuwa atakuwa ni mlezi wa Nabii Musa. Na isitoshe siku alipotaka kuuawa akasimama kumtetea, akawaambia ataktuluna rajulan face to face, alimwambia mumewe na jeshi, mwamuua mtu bila hatia, kalimatu haqqin inda sultanin jair. Tatu, yeye aliadhibiwa. Baadhi ya hadithi nilikuwa nazisoma, nitaka kumjibu huyu swala lake, nikirudia, huyu alikianikwa yuani kama Bilali. Nafikiri Bilali mwamuyu alivyofanywa, na huyu alifanywa hivyo, alikitolewa akianikwa yuani Masri. Mwalijua jua la Masri la majangwani kule, wakirudi zao Mtume sallallahu alaihi wasallam anena, Mungu alikimtuma Jibrili akimwambia nenda ukamfinike mbawa mja wangu. Jibrili akiteremka akija akimfunika mbawa zake ili jua lisimchome. Waweza kufikiria huyu mwanamke kiasi gani? Ndio hapa nimalize ndugu zangu, alozaliwa klabu kwenye mazingira ya walevi na wavutaji bangi na waharibifu na kila kitu, akaweza tu kuwa huswali swala tano, aweza kuenda katika daraja ya pepo kuliko swali hiyo swalatul laili. Hesabu hizi watu hawazipigi. Environment yako ya add ama ya minus value katika amali yako. Wewe umezaliwa kwenye Alkaaba, mababa asubuhi msikitini, kurudi msikitini, wewe kosa lako dogo litakuwa mkubwa. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu amekuja kuwapa watu thawabu kubwa. Ukiuliza Mama Asia amefanya nini? Lipi kubwa amelifanya? La ibada gani kubwa ameifanya? Kuweza kuchallenge environment kwamba mimi naishi katikati ya uvutaji bangi lakini sivuti. Wafikirisha jambo toto jihadi, kuna jihadi zaidi ya hiyo? Leo wale waliokwenda Ulaya, kuna watu wametoka hapa ni mawali min auliya illa, wakisikilia Ulaya wamekuwa watu wengine. Hata Nairobi tu hapo amevua mpaka shuga. Kwa hivyo ule alikuwa huabudu mazingira, alikuwa muabudu Mungu. Kuna na watu wametoka wamekwenda kule, hakuna baba, hakuna mama, hakuna jamii, hakuna atakaye kukunena, hakuna atakaye kunena ule kuvuta bangi, na akenda kule ameweza tu asiwe muhuni na kila kukiadia kuswali, enda kuswali msikitini. Wafikirisha matezo wale walioishi Ulaya wayua maneno nenayo, si matondoni kule, kwamba ndio kuswali wallahi, baina ya nyumba yoyote amu na kusikilia msikitini huzidi dakika moja. Niambiani, kuna nyumba yoyote na msikiti uko mbali wa dakika moja? Hakuna. Kila mtaa kuna misikiti miwili mitatu. Wewe utakapokuwajia mahala ukitaka kwenda kuswali mpaka ulipe treni 500 kutaswaliwa? Ha? Ala, hapa tuambiwe msikiti uko wapi? Uko Hindi. Kiadi ya dhuhuri watu walipe 300 racing boat, wakisikilia pale jeti ulipe 200 gari mpaka kwenda kuswali. Kutakwenda mtu kuswali? Itakuwa kila mtu la yukallifu Allahu nafsan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat.